Karibu sana popote pale ambako unaungana nami hivi sasa katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Najua hata wewe unafahamu kwamba hapa ndipo mahala sahihi pa wewe kuweza kuzipata taarifa hizi bila kikwazo wala tatizo la aina yoyote ile. Sasa kwa sasa hivi twende tukaangalie taarifa inayohusu miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Si wengine hawa ni mabingwa watetezi wa ligi ya Tanzania hivi sasa ikiitwa NBC Premier League, wakitoa mara nne huko nyuma pindi ambapo NBC walikuwa hawajaingia kwenye harakati hizi, na hivi sasa ni NBC Premier League, Simba wakiwa nafasi ya tatu kwenye msimamo mara baada ya kucheza michezo ipatayo minne, wakitoa sare mchezo mmoja, wakishinda michezo miwili, na mchezo wao unaofuata ni tarehe 31 siku ya Jumapili dhidi yao na Coastal Union kunako dimba la Benjamin Mkapa Lupaso, ambako kutakuwa na pambano hilo saa 1 za usiku. Sasa wakati kocha Didier Gomes da Rosa ambaye ndiye alikuwa kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoa taarifa ama kutoka kwa taarifa kwamba yeye ameamua kujiwajibisha kutokana na matokeo mabovu waliyopata Simba kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Rasmi sasa Simba wameanza kupokea CV mbalimbali za makocha tofauti tofauti ambao huenda wiki moja kutoka hivi sasa akatangazwa kocha mkuu wa Simba ambaye atarithi na kuweza kuchukua nafasi ya kocha Didier Gomes da Rosa. Na hivi sasa timu iko chini ya Thierry Hitimana, kocha ambaye alikuwepo kwenye benchi la ufundi la kocha Didier Gomes da Rosa ambaye ameondoka na kina Eden Zoran pamoja na kina Milnov Ninov ambaye ni kocha magolikipa. Wakati makocha wawili waliowahi kukinoa kikosi cha Simba miaka kadhaa iliyopita, Mserbia Milovan Cirkovic na Mscotia Zdravko Logarusic ni miongoni mwa makocha 80 waliowasilisha wasifu wao kwa maana ya CV kuitaka nafasi ya Mfaransa Didier Gomes da Rosa aliyejiondoa mwenyewe. Kocha mpya ajaye atalazimika kutimiza mambo kadhaa ili ajenge ngoma yake ama ngome yake ndani ya timu hiyo. Kwanza ni lazima awe na leseni ya ukocha daraja la A ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika kwa maana ya CAF, au lile daraja la juu la Shirikisho wa Mpira wa Miguu Ulaya kwa maana ya UEFA Pro, ambayo Gomes hakuwa nayo, hali iliyosababisha azuiwe kuwepo kwenye benchi katika mechi za mashindano za CAF. Taarifa za ndani ya Simba zinasema kuwa kocha huyo mpya wa Simba pia anapaswa kujiandaa kutibu tatizo sugu la safu ya ulinzi ya timu hiyo kuwa na udhaifu wa kuokoa mipira ya juu ambayo ndio imechangia kwa kiasi kikubwa Simba kupoteza kwa mabao 3-1 dhidi ya Jwaneng Galaxy nyumbani na kutupwa nje ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Mbali na hayo, mtihani mwingine wa kocha huyo mpya wa Simba ni kuirudisha makali yake kwa kucheza soka la kuvutia na kufunga mabao kutokana na nafasi ambazo inatengeneza. Hii ni kutokana na pasi za chini chini badala ya kutegemea mipira iliyokufa na ile ya juu ambayo ndiyo imewapa idadi kubwa ya mabao msimu huu. Kocha huyo pia ana kibarua cha kuimarisha kiwango cha ubora na mchezaji mmoja mmoja na kuandaa wachezaji watakaokuwa na uti wa mgongo, kwa maana kuandaa wachezaji ambao watakuwa uti wa mgongo kuziba nafasi za Clatous Chama na Luis Miquissone ambao walikuwa chachu ya ujenzi wa mashambulizi na ambao pia Simba hapo nyuma waliweza kuwa nao. Kama ukitazama vizuri utaendelea kukubaliana nami kwamba hivi sasa kocha atakayekuja na kazi kubwa kweli kweli. Ukiangalia aina ya matokeo, mazoea ambayo mashabiki wa Simba wamekuwa nayo, anabidi kuwarejeshea ile hali na ya kujiamini, furaha na mengine tofauti tofauti. Mwanzo mbaya wa msimu ikiwamo kutokuelewa pia kutolewa kwenye raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika ni mambo yaliyochangia kuondoka kwa Gomes, na mabosi wa klabu hiyo wa Msimbazi tayari wameingia mzigoni kuhakikisha wanampata kocha kurejesha tabasamu kwa mashabiki wao ambao wanaonekana kupoteza tabasamu hata kwenye mchezo wa juzi walioshinda kwa tabu dhidi ya Polisi Tanzania. Nao pia bado wangali wanaangalia ni kitu gani cha kufanya. Didier Gomes da Rosa alijiunga na Simba Januari 24 mwaka huu akichukua nafasi ya Sylvain Luadi Kevane Broik aliyefungashiwa virago mara baada ya wekundu hao kufanya vizuri pia baada ya Simba kufungwa 3-1 na Jwaneng Galaxy na kuondolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Makocha walianza kutuma CV zao mara tu ilipotolewa taarifa ya kuondoka kwa Didier Gomes da Rosa. Akizungumza moja kwa moja, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mulami Gambi amesema kwamba walipokea CV za makocha wengine wakiwemo Cirkovic na Logarusic ambaye makocha wengi wametuma CV zao, miongoni mwa hao wawili waliowahi kuifundisha Simba na wanaijua vilivyo, lakini bado hatujakaa na kuchambua nani anatufaa zaidi. Hayo ni ambayo yameweza kuzungumzwa. Mlami alitoa ufafanuzi kuondolewa kwa kocha wa viungo wa Denzel Rani pamoja na makipa Milan Ninov ambaye alieleza kuwa hawana sifa za kuwepo katika bench kutokana na mabadiliko ya kanuni ya shirikisho la soka la dunia kwa maana ya FIFA. Amesema kuondolewa kwa makocha hao kumetokana na kukosa sifa kwa sababu Simba wameshinda ama wangeshinda na kuingia makundi, lazima wangeondoka kwa kubanwa na taratibu mpya. Kocha wa viungo na makipa hata kama tusingeweza kuwafukuza, ilikuwa ni lazima waondoke, maana kanuni haziruhusu kuwepo bench. Ndio maana kocha wetu msaidizi Seleman Matola anasoma hivi sasa na anamaliza. Hata hivyo pia chanzo kutoka ndani ya shirikisho la soka Tanzania TFF kinasema kuwa makocha hao wa Simba wanavyo vigezo vya kuwepo kwenye bench kutokana na elimu zao na kuwaruhusu huenda wameachwa na mapenzi ya club, lakini kuwa kocha wa makipa unatakiwa kuwa na level 2 ya ukocha wa makipa. Kwa upande wa makocha wa viungo unatakiwa kuwa walau na certificate ya football fitness kutokana na CAF na FIFA ambazo makocha hao wa Simba wamekidhi, amesema mtoa habari wetu kutoka ndani ya TFF ambaye hakutaka kutajwa jina lake. Lakini tulimtafuta katibu wa chama cha makocha Maka Mwalisi ambaye alisema makocha wa Simba waliambiwa wawasilishe vyeti vyao, lakini swala la kocha kuachana na timu yake ni makubaliano ya pande mbili. Kama sifa za kukaa benchi wanazo, basi kutakuwa na mambo mengine, lakini sisi tunatamani wazao wenyewe elimu pia wapewe nafasi, na ndio maana wageni wanabanwa kwa sasa. Beki wa zamani wa Coastal Union George Mbwana Basanga anasema ni vyema Simba ikawapa nafasi makocha ambao walipita kutokana na uzoefu wao kuliko ambao hawaijui timu hiyo kabisa. Milovan ni kocha mzuri endapo akipata nafasi sawa. Naamini alivyotoka mpaka atake kurudi anakuwa ameona upungufu na kufanya kazi, alisema Basanga. Kwa hiyo huenda pia tukashuhudia mabadiliko mengine makubwa ambayo kwa kiasi kikubwa pia yakawa na mwendelezo ambao unaweza kushangaa kurejeshwa kwa baadhi ya makocha ambao waliondoka katika kipindi ambacho kilipita. Ni moja kati ya vitu ambavyo huenda tukavishuhudia na vikawa katika mwendelezo mmojawapo kati ya kile ambacho kipo katika matakwa ya makocha, lakini pia uhitaji wa benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba, kile ambacho wanakitaka kwa maana uongozi wenyewe kama bodi, kile ambacho watakuwa wanakitaka na kuangalia uhusiano baina ya yale ambayo wanaenenda nao na kile ambacho wanakihitaji kutoka kwenye benchi lao la ufundi ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinatakiwa kuzingatiwa zaidi na kuwa katika mwendelezo, kwa sababu ukitazama wekundu wa Msimbazi Simba ni moja pia kati ya timu ambazo zinahitaji makocha ambao wana utulivu, lakini hivi sasa pia vimeongezeka vigezo kwamba awe amekidhi vigezo kwa mujibu wa FIFA na CAF na kuendana pia na kasi ya elimu yake na ukubwa wa kocha mwenyewe. Kwa hiyo pia nafikiri hata thamani ya ulipwaji wake itaanza kuongezeka tu mara baada ya kuanza kumtafuta aina ya kocha unayemtaka. Mimi naitwa Kevin Nova, tunaweza kuungana nami tena baadaye katika taarifa nyingine ama muda mfupi ujao. Ziko taarifa nyingi ambazo nakuja nazo hapa. Nguvu ya kutosha, power ya kutosha naipata kutoka kwa Jembe Graphics. Hawa wananipa hisani kubwa ya kuwa nawe hapa, lakini pia nitaendelea kuungana na wewe katika taarifa zingine mbalimbali za kimichezo.